You to turn to your neighbor, you greet him or her. Mwambie good morning. Praise the Lord. How are you? Are you still born again? Bado umeokoka? Amen. Naona pia mtoto hapo amechangamka. Naona Mirela hapo. Amen. Bwana asifiwe. Yes, tunaendelea kukua na tunashukuru Mungu sana kwa wale na ambao walijua naitwa Saidi Kimtai. Those who are viewing us live on Oasis of Love, Jikaze, Mungu awabariki sana. Keep tuning on. Tell us where you are worshiping the Lord from, and I know that God will bless us. Amen. Yes, because of time, I want us to go direct to the word because of time. Yes, and we are going to focus on the topic spiritual growth, kukua kiroho. Spiritual growth. Praise the Lord. Unajua kama umeanza jambo fulani ungependa kwamba inaendelea kupiga hatua. Praise the Lord. Ukiwa na mtoto mdogo ungependa apige hatua awe mkubwa. Praise the Lord. Process inaanza, ujauzito, 9 months, kujifungua, kupiga hatua, kwenda shuleni, kumaliza, kuoa, kupata kazi na kuendelea mpaka unakuwa mshosho, unakuwa babu. Bwana asifiwe. Alafu Mungu anafanya ile mambo yake. Unaenda. Praise the Lord. So basically I'm talking about spiritual growth. There is a time we talked about growth in the kingdom of God. Growth in the kingdom of God. Sijui kama kuna wale ambao wanakumbuka. Wangapi wanakumbuka growth in the kingdom of God? Yes. Kama hujapata hiyo message, go to YouTube. Oasis of Love Jikaze, utapata huko message zote ya kila mhubiri na ambaye amenena mahali hapa na itatubariki. Tuliongelea last time about growth in the kingdom of God. Tukaongelea mambo mawili. Number one type of growth is growth of the church. Praise the Lord. Alafu tukaongelea growth as individual. Yaani wewe ukikua, kanisa pia inakuwa. Bwana asifiwe. Kanisa haiwezi kuwa na wewe hujakuwa, kuna shida. Praise be to the Lord. So today I'm going to focus on spiritual growth from the book of Hebrews chapter 5. Hebrews chapter 5 verse 12 to 14. Hebrews chapter 5 12 to 14. Na tusome, najua iko kwa screen. Tusome kwa pamoja. For when,
The time you ought to be
hiyo ni King James. Bwana inasema mambo na ye, thou, thee. Praise the Lord. Yes, sijui David kama unaweza tupelekea kwa yeah, Amplified itakuwa rahisi. Tusome kwa pamoja. For even though by this time you ought to be the teach others.
You actually need someone to teach you over again the very first principles of God's word. You have come to need milk.
Yeah. Tusiende pande nyingine, tubaki hapo. For even though by this time, yani wakati kama saa hii, unajua ukienda kanisa zingine ama ukiwa ukipatana na mtu mwenye ameokoka unasikia anza, mimi niliokoka 1925. Mimi for 8 years nimekuwa kanisani, lakini ukiangalia haiingiani. Hiyo hesabu haingii. Unaona huyu mtu bado hajakuwa. Praise the Lord. So Paul alikuwa anaambia hawa watu kwamba for even though by this time you ought to be teaching others. Sijui wangapi hapo wakikutana na atheist, mtu mwenye hamjui Mungu. Sijui kama can you defend Christ? Can you defend Christ? Can you pray for someone to get born again? And that is why tukifika hapa kanisani, kazi ya apostle, bishop, pastors, teachers, all those people, kazi yao ni kukeep wewe, kukusaidia wewe, kwa sababu kila mtu anasimama hapa, si kweli? Wengine ni walimu huko, wengine ni wanabiashara. Ukiwa uko katika hali ya biashara, mtu amekuambia nataka kuokoka, utafanya nini? So, for even though by this time you ought to be teaching others. Unaambia watu kuhusu neno la Mungu, unaambia, unamwelezea kwa kina. Kama Philip alipokuwa alikutana na mtu, praise the Lord, alikuwa anasafiri Ethiopian Union, praise the Lord, na akakutana naye na akapata jamaa anasoma Biblia na haelewi.
Kamwambia unaelewa kenye unasoma? Akasema yeye sielewi, si unaweza nifafanulia? Na akafunzwa. So you ought to be teaching others. You actually need someone to teach you again the very first principle of God. Mtu anaanza, for God so loved the world. Ndio aanze kuelewa tena. So I'm talking about spiritual growth, that we need to grow. Let's go to verse 13. For everyone who continues to feed on milk is obviously inexperienced and unskilled in the doctrine of righteousness, of conformity to the divine will in purpose, thought, and in action. Mtoto kama mdogo na ambaye ananyonya, of course ananyonya matiti, si ndio? Maziwa, anakunywa maziwa. Na wengine wanakula solid food. God, wewe tarajia Adrian anakunywa hapa maziwa. Mnyonyi? Hapana. Mambo ya mnyonyi iliisha, mesha. Sasa hivi unakula usma. Kama watu walikuwa vile wanasema. Kama ni mkimo, watu wa Kikuyu. Praise the Lord. Unakula kitu solid. So pia kanisani usitegemee tu kukunywa maziwa, maziwa, maziwa. Mwaka inaisha bado ni maziwa. Inafaa upige hatua. Jana tulikuwa hapa tunafanya praise and worship tukiwa na kina Masi na kina Wamalwa. Tunafanya hapa nini? Practice. Sisi wengine tukasema sisi ni toddler bwana, tuelezee beat ni nini? Praise na tukashika. Sasa tukianza kuimba hapa tunaimba. Wengine tulikuwa toddler, ile kile ilikuwa gani Masi? Infant. Na tukakubali tukasema tusaidiwe. Positive na negative ni gani? Na tumegrow, tuna grow. Praise the Lord. Yes. So milk is obvious in experience. Mtu mwenye anakunywa bado maziwa, sema ati sasa usikunywa maziwa, ile maziwa ni balance diet, si ndio? Lakini ule mtu mwenye anakunywa maziwa bado anabaki tu hapo. Kuomba hajui, kusoma Biblia hajui, aulizi swali, agrow, hata giving yake tulikuwa tumeenda Mwea. Apostle akatuambia kwamba ukiwa ulianza kama na 50 bob giving, usibaki mwaka 2 years bado ni 50 bob. As in improve. Hata kama wakati mwingine inakuwa ngumu, of course ina reduce, ndio? Lakini upige hatua. Praise the Lord. So let's go to verse 14, the last one. But solid food is for full-grown men, for those whose senses and mental faculties are trained by practice to discriminate and distinguish between what is morally good and noble and what is evil and contrary either to divine and human law. Kwamba Nyambura, sasa umekuwa mkubwa, unaweza sema hii kitu ni mbaya na hii ni mzuri. Praise the Lord. Nitafanya hii na nisifanye hii. Praise the Lord. Amen. Kuna scripture in the book of second, not second, that is Luke chapter 2 verse 52. Luke chapter 2 verse 52. Luke chapter 2 verse 52 kwa program. Yes, let's read together Luke chapter 2 verse 52 kwa screen.
And Jesus matured, growing up in both body and spirit, blessed by both God and people.
Growing up in body. Yes, hiyo ni message verse inasema and Jesus matured. Jesus alikuwa mtoto, tulikuwa tunaimba kama Sunday school wanaweza tuimbia vizuri. Baby Jesus, tuimbe pamoja. Baby Jesus, baby Jesus.
I love you.
Hata sisi tulikuwa Sunday school, tuimbe
You are my Savior. You are my Savior.
every day. So wakati huo Jesus alikuwa mdogo, lakini why scripture inasema and Jesus matured, growing up in body and in spirit. Kumaanisha kuna watu na ambao wanaweza kuwa wamegrow body, unaona body ni kubwa kama Goliath, lakini David alikuja akachukua tu mawe peke yake moja na akamwangusha chini. So Jesus grew both in body and in spirit, and he was blessed by God and people. In other version inasema and he found favor before God and people. Watu alikuwa na kibali, akipita mahali unasikia huyu mwalimu, huyu ni wa umma, huyu ni wa kupika keki, huyu ni mama Abigail. Watu alipata favor. Tumsaidie nani? Ni huyu. Kama ni Penina, tunakuja Favor. Kama ni hana favor. Praise be to the Lord. He had favor. And this is what helped Jesus to do his ministry. And Jesus grew taller. Ni version gani? Easy to read version. Praise the Lord. Hebu tusome pamoja.
As Jesus grew taller, he continued to grow in wisdom.
Aya.
God was pleased with him, and so were the people who knew him.
Ai. And he grew taller. Hata utakuwa mkubwa, ulikuwa mtu mdogo, si ndio? Sasa unakuwa mkubwa. So even Jesus grew taller, he continued to grow in wisdom, hekima. Information alipata. Tukaongelea wakati ule kwamba there are levels of somebody for somebody to grow. Tukasema ya kwanza ni unbeliever. The greatest need of unbeliever, mtu mwenye hajaokoka, ni kitu inaitwa nini? Salvation. Hahitaji magari ama nini ama nyumba, anahitaji Yesu to be born again. Praise the Lord. The second step tukasema believer. Believer ni mtu mwenye ameokoka sasa kanisani. Anahitaji nini? Information. So Jesus grew in wisdom. Alikuwa na information. Alipatikana kanisani anasoma. So na anauliza maswali, nifanye nini? Mchungaji kuna siku alikuwa anasema hapa kwamba kuna after minister kuna watu na ambao walimuuliza swali. Wewe unauliza swali. Jesus alikuwa anauliza swali mpaka wazazi wanampata huko. Praise the Lord. And he was pleased with him, and so were the people who knew him. Je, watu ambao wanakujua wanasemaje kukuhusu wewe? Mama Carlton. Eh? Pauline, watu wanasemaje mtaani hapo kukuhusu? Ama nyumbani? Wamano. Ama wanasema huyu jamaa alikuwa anaiba kuku huko nyumbani. Sasa sifa yako ikoje? Praise the Lord. But he was pleased. Praise be to the Lord. So growth is a sign of life. Just like a child is expected to grow physically, also we as believers, we ought to grow spiritually. Kiroho. Kuna wakati Yesu alikuwa anasema kwa Matthew 4 verse 4. Matthew chapter 4 verse 4. Matthew chapter 4 verse 4. Yes. Yes. Matthew chapter 4 verse 4 inasema nini? But he answered and said, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Si kukula tu chapo, kukula kuku, eh? Si tu kukula mambo ingine yote, lakini spiritual growth must be there. It should balance. You should have communication with God. Bwana asifiwe. So spiritual growth means becoming like Jesus. Every day lazima ukuwe unajua Yesu. Unajua amesema nini, latest news. Unasoma Biblia. Praise be to the Lord. How you think, vile unafikiria. Unajua kuna mtu hapo ukimkosea kama mwingine alisema unijui mimi. Mimi natoka Marsabit. Mimi ni Morani, nitakumaliza. Ameokoka. Kuna watu na ambao hapo ukiwaguza kidogo umekanyaga, sijui utasema aje maisha. Nitakulima. Bwana asifiwe. So how we think, how we speak and act, it will tell us if you are growing. Bwana asifiwe watoto. Amen. Lazima tujue kama una grow. Wamekufunza hapo nje, sasa umekuja hapa ndani. Kuna kitu wakati umejifunza watoto leo Sunday school. Inua mkono kama umefunzwa saa hii asubuhi. Yes. Na inafaa uendelee hivyo. Bwana asifiwe. Now, because of time, how to grow spiritually. Nitaongelea mambo mawili. That is subtopic mbili, how to grow spiritually and how to know that you have grown spiritually. Wacha tuangalie how to grow spiritually. How can you grow? Njia gani unaweza tumia ku grow? Number one, relationship with Christ Jesus. You should be born again. Lazima umjue Yesu ni nani kwa kuokoka. Lazima umjue Yesu ni nani. For God's Sunday school. John 3:16, let's go together.
John 3:16, it says, For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish.
Louder. Uh-huh. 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 Yaani Mungu alipenda ulimwengu Na akamtuma Yesu Kristo kama evidence kwamba ukimwamini yeye utapata uzima wa milele, the everlasting life. Praise be to the Lord. Number one, you should have a relationship with God. That is now spiritual. Sasa hapo tunajuana. Lakini unamjua Yesu? Kuna wimbo na ambaye inaimba, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua.
Ninamjua.
Aha. Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Je, unamjua Bwana? Number two, growth comes through the God's word. Kupitia the word of God, the Bible, unasoma. Praise be to the Lord. Je, Kato, unasoma Biblia? Unasoma Biblia? Are you growing? Hata kama ni scripture moja per day. Growth comes through the word of God. Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Ukisoma Biblia unazungumza na Mungu. Inakusaidia jinsi na ambavyo unajibu maswali, jinsi na ambavyo unatembea. Bwana asifiwe.
Amen.
Number 4, number 3, consistent prayer. Consistent prayer. Je, unaomba? Consistent haimaanishi kama ya Shakahola. Unaomba asubuhi mpaka usiku, unaacha chakula, umeacha bread alone. Hiyo bread umeamua umeacha pia. Umeenda mpaka tunapata wewe umeenda kabisa. Hapana. Consistent inamaanisha ni communication, vile unaongea asubuhi na watoto wako, hapo saa 7 bado unaongea, unaongea na marafiki, unapigiana simu, mahusiano inasonga. Hiyo inamaanisha there is communication. So for us to pray, for us to be connected with God or to grow spiritually, we need to communicate with God. And through what? Prayer. How do you pray? Kuna wengine wanaweza tembea wakiomba. That is how they feel that it is true that indeed naona nikiomba nikitembea iko sawa. Kuna wengine wanapiga magoti. Biblia haijasema ati lazima upige magoti. Kuna wengine wana shout. Kuna wakati mwingine Biblia inasema kwa Hebrews, and Jesus was praying in loud voices, crying to God. Analia akiwa peke yake. So there are different ways of praying. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua mchungaji ameongelea kuhusu kuomba. Twende kwa YouTube, Facebook tutafuatilia. Lakini lazima ujue kuomba. Hata kama ni mambo mawili matatu, ukitembea si lazima upige magoti. Hata ukitembea unaomba, unaambia Mungu sasa katika hali hii nafanya nini? Nitie nguvu, niwezeshe, na Mungu anaachilia neema. Bwana asifiwe.
Amen.
Consistent prayer. The last one, fellowship with other believers. How to grow spiritually is fellowshipping with other believers. Wewe ukikaa nyumbani useme nimekaa kanisani for 10 years. Hata after all, hata mwenye anahubiri hapa hana, mimi sioni kama atani impact. Wewe umeona nimekaa miaka nyingi kanisani. Tunaambiwa kwamba we need to fellowship together. Ukikuja hapo uone mimi nahubiri, unatiwa moyo. Nikikaa hapo chini pia nikifanya jambo fulani nasema, kumbe the more you do that, you grow. Unakuwa kiroho. Praise be to the Lord.
Amen.
Fellowship, usikose kanisani. Hata kama kuna vikwazo, sometimes mnakosana hapa na pale, sisi ni wanadamu. Kuna wakati Bishop Carson alikuja hapa akaongelea kuhusu what? Alikuwa ameongelea kuhusu nini? Offenses, vikwazo. Na Biblia inasema kwamba vikwazo lazima ikuje. Unajua message sasa iliniponya. Iliniponya. Kumbuka tukikuwa hapa, Oma anajua mambo na ambayo ilikuwa vilipuzi. Lakini vikwazo inatokezea. Usitoroke. Siku hizi Gen Z wanasema usiingie nyasi. Sasa sijui kama hiyo nyasi ikikuwa inaweza chomwa na ukichomwa na nyasi. Anyway, fellowship with others. Now, how to know that you have grown spiritually? Utajuaje umekuwa mkubwa kiroho? You can measure, because the Bible says that and Jesus grew in stature, kimwili, taller, in wisdom, he had information. Despite he was 100 human being and 100 God, percent God, Used to read the Bible, the scrolls. Praise be to the Lord. Number one, a strong desire for God's word. Yaani ukisikia neno la Bwana umesisimuka tu unasema, ai, wacha nisome Biblia, kwa sababu uko na desire, utajua kwamba wewe umeanza kukua mkubwa. The strong desire for God's word, joy and hunger. Unaweza andika Psalms 119 verse 1, and that is Psalms 119 verse 105. Psalms 119 verse 105. Inasema aje? Thy word is a lamp unto my feet. Neno lako ni taa. Yeah, miguuni pangu nisikwae, nisianguke. And light unto my path. Unaona kama gari, najua mchungaji anaendesha gari. Ngapi wanajua kuendesha gari hapa? Kama sisi wengine tunafaa tujaribu sana. Wenye wako online lazima tutajua. Praise be to the Lord. So wakati unaendesha gari kuna lamp. Hiyo ni lamp. Biblia inasema kwamba the word is the lamp, inamulika. Alafu a light, hiyo light iko ndani kwa hiyo lamp ndio inakuonyesha hapa ndo path. Bwana asifiwe. Kwa mawazo yako sasa mambo inaanza kubadilika. Unaona unakuwa na mtazamo tofauti. Praise be to the Lord. A strong desire for God's word. Number 2, a consistent prayer life. Ukiona maombi umependa maombi, kumaanisha wewe umeanza kugrow. You are growing. Praise be to God. Consistent prayer. Ukisikia ni mambo na maombi Wednesday, unakuja. Wewe umeanza kukua mkubwa. Lakini ukisikia maombi unasema, ai, niende kusoma nini? Kuna shida. So Mungu atupe neema. Amen. Number 3, increase love and forgiveness. Mtu na ambaye anasamehe, anapenda watu. For God so loved the world. Sisi ni watenda dhambi, lakini bado Mungu anatamani kukuwa na uhusiano na sisi kwa sababu alituumba kwa mfano wake na tunafanana na yeye. Ukiona umma unaona Mungu. Ukiona unaitwa nani? Wewe unafanana. Ukiona mwalimu, wewe unafanana na Mungu. Mwalimu. Kuna wengine wanatembea aje hivi? Wewe unamwona unaweza cheka. Kuna mwingine anatembea hivi. Bwana asifiwe. Kuna mwingine anakaa sura. Unajua ni ukiangalia kila mtu ako na sura tofauti hapa. Ukimwambia tabasamu, hebu tabasamu. Tabasamu ni tofauti. Na hiyo ni furaha. Lakini sasa Mungu alituumba kwa in his own image and likeness. So consider that is increased love and forgiveness. Sameheana. Hata Yesu pia alisamehe. Na by the way, wakati Yesu alikuwa anahubiri dunia hii, hakuna mtu alikufa kwa sababu yeye. Sijui kama mnajua hiyo. No one was killed. Ilikuwa tu ni Judas mwenye alijua mwenye. So increase love and forgiveness. Number 4, victory over sin. That you are able to confess. Kila siku hapa sisi ni watenda dhambi. Kwa njia moja au nyingine tunatenda dhambi. So victory over sin, we confess and repent. To repent inamaanisha unaachana nayo. You confess nimefanya na unaachana nayo. That is to repent. Praise be to the Lord. Then number 5, peace in trials. Hapa najua kuna watu wako na changamoto saa hii tukiongea. Kila mtu anafikiria nitapata wapi ile? Nitafanya nini hivi miradi? Nitafanyaje mume wangu, mke wangu akue sawa, watoto wangu akue sawa, kazi itakuwa aje? Kila mtu ako na mawazo. Lakini tunaambia kwamba for you to know that you have grown spiritually, peace in trials. Na mchungaji amerudia sana kwamba ukikuwa na amani haimaanishi hauna vita. Hata Biblia pia inasema wakati vita ilianza mbinguni, Angel Michael akapigana na nani? Na shetani. Ulisikia Mungu akisema, hey we, angels come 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 come. Alikuwa amekaa kwenye kiti cha enzi. Peace. Kwa sababu anajua mambo yanaendelea kubadilika. Praise the Lord. Na itakuwa vyema. So Mungu, you trust more in God. That means you have peace in trials. Umegrow. Unajua wazazi wengi mambo ni mengi. Labda mambo na mke, watoto, familia, kazi, lakini unapata mzazi bana anapiga tu, unaona mama akawa na amesmile, anapiga tabasamu. Lakini bado kuna mambo anapigana nayo. That means spiritually you have grown. Number 6, that last, growing in fruit of the Holy Spirit. Yaani matunda ya kiroho, love, peace, joy, Kindness, self-control. See our control, self-control. Kama unaweza jizuia. Unajua wakati mwingine hata kwa ndoa mnaongeleshana hivi, unasikia mume wako vile amekwambia ama mke wako, unachomoa slap, unanoa slap. Sha. Ninaachilia kilipuzi. Unasema yenyewe Mungu Bwana, Sunday walihubiri, narudisha. Lakini umenoa sha. Bwana asifiwe principal. Bwana asifiwe. Amen. Haya. So that means you have the fruit of the Holy Spirit. Love, peace, joy, kindness. Bwana asifiwe. Growing. Ukiona uko na hiyo matunda unamaanisha wewe umegrow. Nimeona Josephine amecheka hapo. Bwana asifiwe. Unajua sometimes unaona wa inakuja. Hey, unasema mume wangu. Kama jirani unataka kunimaliza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama mtu amechapwa ama nini? Haya, number 7. Desire to serve and share good news. For you to know that indeed you have grown spiritually, ni kuhubiria wengine. Kumwambia tena tumesoma nini, tumesoma mambo hii na hii kanisani. Hata nyinyi watoto mkienda nyumbani kuna wale hawajaenda, si ndio? Ambia leo tumesoma, tumefundishwa kwa nini? Sunday school. Leo tumekuwa kanisani, wewe hujekuja. Tumefunzwa hivi. Desire. Usione mtu anaanguka unamsaidia ili apate mwangaza. Praise be to the Lord. The desire to serve. Kuna wengine wako praise and worship na wataki kukuja kujaribu toddlers, infants. Sisi tulijitokeza jana na kina Masi. Tulikuwa hapa Mesha. Toddlers, unaona toddlers wanaingia, sisi ndio hao. Tumeshika microphone. Tunashikanga aje hivi? Wanaguza wapi? Tukakuwa na walimu hapo wanatufunza toddlers na infants. Desire to serve and share good news. Najua mama bado namesikia hii mambo. Alikuwa anasikia jana toddlers wakitoa sauti. Haya, we are growing. Number 8, the last one. Humility and teachable spirit. You are humble. Si humble unamaanisha tunakuja hivi vile umejikunja. Hakuna huyo mtu anaweza kuzaa makofi. Hakuna. Hapana. Huyo mtu anaweza kukanyaga. Humble haimaanishi unatuonyesha kweli ati nimenyenyekea. Wewe jamani hatari. Inafaa itoke ndani tu, automatic. Si lazima tuone. Unaweza kwenda kuongea vile unafikiria, unaona vile unajibu maswali, tunajua. Lakini kuna mwingine anajifanya mkarimu. Na nyumbani amemchapa. Sasa labda amemchapa saba na akakuja. Humility and teachable spirit. Yes, hakikisha nyumbani kwako kuko salama. Si vizuri unakuja hapa umekwaruza bibi, roho imechafuka, anakuangalia kama hey, anaangalia hey, wachana na wewe mtu. Watu wanasema hey, na wewe mtu ni mzuri. Hey, makofi kwake. Lakini makofi, praise be to the Lord. Mungu atusaidie. Humility and teachable spirit. You are able to learn. Usione mimi nimesimama hapa ama mchungaji amesimama ama mtoto mdogo amekuja kutoa ushuhuda. Wewe unaona ni kana kwamba haufai kulearn. You should learn even to this young, from the young children. CBC tunaambiwa kwamba we are not teachers, we are facilitators. Si kama 844 ile mwalimu anasema kila kitu. Mwalimu ni facilitator, anasaidia. Unapata unaweza jifunza kwa mtoto. Open to correction and willingness to grow. You give glory to God. Unasema nimeimba vizuri leo, ni Mungu atukuzwe. So nimeongelea kuhusu spiritual growth. That is Hebrews chapter 5, 12 to 14. How to grow spiritually. Relationship with Christ Jesus. Lazima. Number 2, growth comes through God's word. Lazima ipitie kwa neno la Bwana. Then number 3, consistent prayer. Kuzungumza na Mungu. Lazima. Hiyo usiwache. Fellowship with other believers. Believers. Biblia inasema believers, si unbelievers. Unbelievers wanakupotesha. Praise be the Lord. Fellowship with other believers. Wenye wameokoka, they know Christ. Then how can you know that you've grown spiritually? You have a strong desire for God's word. Unatamani kusikia neno la Bwana. Number 2, consistent prayer life. Increase love and forgiveness. Number 3, Carlton, You forgive. Hata wakati mwingine wazazi tunakwaza watoto, sijui kama mnajua hiyo. Unakwaza mtoto anakunja sura hata hakutaki kabisa. Unajua wewe kama mzazi, kuna wewe ni mzazi na uko na mtoto, lakini wewe si rafiki na mtoto. Sijui kama mnajua hiyo. You have a sister or a brother nyumbani, lakini nyinyi si marafiki. Unasikia unaongea na ndugu mkubwa ama mdogo. Praise be to the Lord. Increase love and forgiveness. Then number 4, victory over sin. Number 5, peace in trials. Peace in trials. Number 6, growing in fruit of the Holy Spirit. Si fruit zingine ile unachapa mtu. Hapana, hiyo ni fruit mbaya ya shetani. Patience. Hiyo ingine ni hatari sana. Then desire to serve and share good news. Then finally, humility and teachable spirit. Wakati umebarikiwa siku ya leo. Tusimame kwa miguu yetu. Praise and worship wakifika mahali hapa.